Michango ambayo imechangwa na huu muungano wa shule za binafsi hapa kanda ya kaskazini. Baadaye kukawa na sala, kulikuwa na viongozi wa dini wa Protestanti na Katoliki na kutoka dini ya Kiislamu. Sasa baada ya muda haukupita, akaingia ofisa wa polisi ambaye nasikia ni mkuu wa CID wa wilaya ya Arusha. Ndio tukaambiwa tuko chini ya ulinzi kwa sababu huu mkutano sio mkutano wa halali. Kwa kweli kulikuwa na tafrani kidogo. Kwa hiyo baadaye tukaambiwa na waandishi, na ninyi mko chini ya ulinzi. Tukachukuliwa wote tukawekwa kwenye magari pamoja na viongozi wote hawa wa shule, wa viongozi wa dini pamoja na meya na wengine na madiwani kadhaa. Tukaletwa hapa kituo kikuu cha polisi ambapo tumekuwa tunashikiliwa pale kwenye kantini, na hadi sasa hivi ndio tumekuwa released na tumeulizwa kwa nini mlikwenda pale na nini, nani aliwaeleza, lakini kila mwandishi anakwenda kutokana na kazi yake. Kazi ya mwandishi ni kuamka asubuhi na kutafuta story. Sasa wengi wetu kila mtu alikuwa anafuatilia hiyo story ya Lucky Vincent.
Sasa Mr. Ubwani, baada
Kama tutahitajika kuripoti tena hapo police station, lakini sijui wenzangu ambao tumewaacha nyuma, kuna bwana huyu bwana Azam TV tulimwacha nyuma ambaye alikuwa bado anaendelea kuhojiwa, lakini hatukuelezwa chochote kwamba.
Basi tunalaani sana hiki kitendo, sio kitendo cha kiungwana, sababu tunaamini hawajavunja sheria yoyote. Sasa maelezo ya polisi, mi binafsi nimeyasikiliza wewe, lakini sijaelewa. Lakini tulichoamua sisi kwa haraka haraka kwamba tutaandika barua ya malalamiko rasmi polisi, watuambie ni kitu gani kilisababisha wenzetu 9 wakakamatwa wakati wakiwa katika kazi halali. Kwa hiyo naomba tu tuwape pole tena wenzetu, tuvumilie, tunaandika barua ili polisi watujibu kimaandishi ni kwa nini waliwakamata hao wenzetu. Lakini niseme tu tunarudia tena kwamba uandishi wa habari, kama mtu anakosa lolote hawezi kukamatwa kama mhalifu mwingine. Hii ni taaluma na tumesema mara zote tunaomba iheshimiwe. Kuna taratibu za kitaaluma za kushughulikia kama kuna makosa yoyote. Sasa kila siku polisi kukamata kamata waandishi kwa kweli ni kitu ambacho hakipendezi, hasa tukizingatia kwamba nchi yetu inafuata demokrasia, inafuata uhuru wa vyombo vya habari. Tunawaomba polisi, pamoja tunajua wamepewa amri, lakini watumie busara zaidi. Hakukuwa na sababu ya kuwakamata wale vijana walikuwa pale kazini pamoja na wazee wengine na kuwaleta katika msururu mrefu wenye pikipiki, unatumia hela za mafuta kwa ya walipa kodi, hakuwa na sababu yote ya msingi. Kwa hiyo tunaomba busara itamalaki katika kutekeleza kazi zao pia.
Mchana tulipata taarifa kwamba pale shule ya sekondari ya Lucky Vincent, shule ya msingi ya Lucky Vincent, kwamba kulikuwa na mkusanyiko wa watu ambao haujulikana. Kulingana na tukio lenyewe, ilibidi tuchukue hatua ya kuweza kuona ni kitu gani. Basi askari walikwenda pale na kawakuta watu ambao walikuwepo pale, wakawachukua kwa ajili ya kupata usahihi wa kukusanyikia pale kulikuwa na nini. Unajua, kwa kawaida jeshi la polisi tunapokea taarifa mbalimbali kutoka kila sehemu, na kila taarifa unapoichukua lazima, unapoipokea ni lazima uichunguze ili ujue ukweli wake na namna gani, kama ni kosa la jinai au namna gani uweze kutoa maelekezo au kutoa taarifa kamili.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar Live Mbagala inawaletea Wapo Concert Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 5 2017 katika uwanja wa taifa wa burudani Dar Live Mbagala. Kiingilio ni shilingi 5,000 tu kuanzia saa 2 usiku na kuendelea. Hawa hapa ndio watakaolishambulia jukwaa wakiongozwa na Nay wa Mitego, The True Boy in the Building, Shilole Shishi Baby, Barnaba Classic, Kala Jeremiah, Dulla Makabila, MC Dalada, Tuna Fish, Mabano Nexus na H Mbizo. Bila kusahau utavunjwa mbavu na mchekeshaji mahiri mkali wao. Kumbuka ni tarehe 20 mwezi wa 5 2017 siku ya Jumamosi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Dar Live Mbagala, tukutane, tukutane.
Kuna mastaa wanajiuza, wapo. Wapenda habari za udaku kuliko kazi, wapo. Eti kuna wasanii wanarogana, wapo. Sijasikia mnasema, wapo.